The Turkana County government has launched a county bursary worth 430 million shillings to fund the education of underprivileged students in secondary schools, technical colleges and universities in Turkana. Turkana County Governor Jeremiah Lomorukai stressed that education is one of the pillars of combating poverty in the community, adding that more than 160 students have benefited from the program since its inception. He has called on the EACC to investigate the money and use of bursaries in these educational institutions, saying that many schools receive large allocation of money, but there is a lack of progress in the institution while students fail to continue with their studies.
Ameingia kwa ofisi kupata update, alafu na wewe unapenda watoto wetu wakiwa wakisoma. Mungu akubariki sana.
I am honored to officially launch the first phase of bursary distribution under the Turkana County Education Fund for this financial year. This initiative continues to provide thousands of learners with the opportunity to pursue their education and achieve their dreams. Education remains one of the most powerful tools for breaking the cycle of poverty, inequality, and marginalization.
Total children ambao wamebenefit ni 165. Ukiangalia hiyo namba yote 165,000 inamaanisha ya kwamba hiyo ni namba kubwa sana katika kaunti hii. Licha kwamba fedha ziko chache na ombi la watu wengi ni kwamba hii pesa ingeongezwa hata ifike 1 billion.
Na tuhakikishe wote wamesoma, iwe mtoto mvulana iwe mtoto msichana, kwa sababu hii bursary ni kuhakikisha ya kwamba tuko na a balanced society that supports mtoto kijana na mtoto msichana, kwa sababu wote wako na uwezo wa kusoma na kutimiza ndoto zao.
West Pokot Governor Simon Kachapin